Siku ya leo tumefungua mkutano wa 10 wa kutengeneza mpango kazi wa mwaka 2022/23 wa mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Katika mpango huu au programu hii ambayo ni ya kitaifa, kuna magonjwa ambayo tunayalenga: ugonjwa wa matende na mabusha, ugonjwa wa vikope, ugonjwa wa kichocho, ugonjwa wa minyoo, ugonjwa wa usubi. Haya magonjwa yako sehemu chache chache Tanzania, na lengo kuu la mpango huu ni kupunguza na ikiwezekana kutokomeza kabisa matukio ya magonjwa haya kule ambako yanaendelea kutokea. Na katika kufanikisha hilo, tumeweka nguvu kubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yameathirika na magonjwa haya, wananchi wanapewa dawa kwa ujumla. Unaingia kwenye jamii na wote unawapa dawa. Na huo mkakati wa kutoa dawa umewezesha kupunguza matukio katika sehemu mbalimbali za nchi. Wilaya nyingi ambazo kulikuwa na matatizo haya sasa hivi hakuna tena, zimebaki wilaya chache tu. Kwa mfano ugonjwa wa matende na mabusha, tumebaki na wilaya 9 ambako ndio kuna hilo tatizo, na tunaamini kabisa kwamba tukiendelea hivi, ikifika mwaka 2030 tunaweza tukawa tumepunguza matukio kiasi cha kutangaza kwamba Tanzania matukio ya haya magonjwa sio tena yanahatarisha afya ya jamii.